Yes, bana, hatimaye sasa mchezo umetamatika. Zile dakika zingine 90 ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye dimba la New Amaan Complex pale Young Africans dhidi ya Al Ahly wakirejeana baada ya kupoteza wananchi ugenini nyumbani kwa Ahly nchini Misri. Ilikuwa ni dakika zingine 90 za kuja kuona, je, Young Africans watafanikiwa kupata alama tatu au alama moja ama watapoteza zote katika uwanja wa nyumbani. Yes, good game kwa Young Africans, wamefanikiwa kuondoka na alama moja muhimu kabisa, na ilikuwa kuna uwezekano wa kupata alama moja, lakini yes, kitu cha kwanza ambacho mashabiki wa Young Africans wanapaswa kukifahamu ni kwamba wamecheza na mabingwa namba moja, timu bora barani Afrika, Al Ahly. Yani achana na matokeo, achana na performance ya uwanjani Young Africans. Yani ni kwamba wanapaswa kushukuru pia kupata alama moja, kwa sababu wamecheza na timu ambayo quality yake ni kubwa. Angekutana na timu ambayo imecheza ovyo kiwanjani, Ahly walikuwa wanaondoka na alama tatu muhimu na mashabiki wangebaki wanashangaa, lakini wanaweza wakailaumu timu kwa sababu ya performance kiwanjani iliko vizuri, that's why wanaweza kalalia kwamba kwa nini tumepoteza alama mbili. Yes, alama mbili sio issue sana, issue ni kwamba wamepata alama moja. Je, vipi kama wangepoteza alama zote? Sio jambo zuri. Lakini to me, twende tukautazame kiufundi mchezo, tactical analysis kwa mchezaji mmoja mmoja. Mohamed Damaro Camara. Yes, huyu jamaa anafanya kazi nzuri sana kwenye kikosi cha Young Africans. Huyu jamaa nikimtazama ananikumbusha mchezaji Arturo Vidal, japo hajawahi kucheza katika eneo la kiungo, ila aina alivyokuwa anacheza, yes, unatazama kabisa unaona ni mchezaji kwanza ni mfia timu. Kitu cha kwanza Mohamed Damaro Camara anavyocheza, utazani ndani ya kikosi cha Young Africans ana misimu mitatu mpaka minne ambayo ameshacheza na kikosi hicho. Kumbe hata miezi mitatu hajamaliza ndani ya kikosi. Anacheza katika high spirit, anacheza katika kujituma kwa hali ya juu, anapambana kweli kweli, anaipigania timu, utazani ana hisa ndani ya club. Yaani Mohamed Damaro Camara unampa pasi mbovu, anakupa pasi nzuri. Leo alikuwa na mchezo mzuri sana, amefanya kazi kubwa katika eneo la katikati, amemgonga vya kutosha leo Aliou Dieng. Kuna wakati hadi Dieng anashika magoti anasema yes, leo nimekutana na chuma cha Mjerumani chenyewe Mohamed Damaro Camara. Yes, kwa siku ya leo Camara alikuwa ni kiungo wa kazi. Ukimpa kazi chafu anaifanya, kazi nzuri anaifanya, zote mpe tu. Yeye yuko vizuri juu, yuko vizuri chini, ball control, ball balance, namna ambavyo ana turn over zile, namna ambavyo ana receive mali katikati ya msitu, lakini bado anafanikiwa kuwini mpira, anatoka, anapiga pasi kote, anakwenda, anaiomba, anafika juu, anarudi chini. So ni mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans so far kwenye mchezo wa leo, na hapa Young Africans wanapaswa kumpa pongezi kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma, anaonesha nia ya kutaka kuipambania club japo ana muda mfupi ndani ya kikosi. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye hajadumu kwenye kikosi cha Young Africans kwa muda mrefu, lakini anavyocheza, yes, anatoa matumaini ya kwamba ipo siku atafika mbali zaidi. Lakini pia tumtazame kiwango bora Allan Okello, yeye ni mwendelezo tu wa kile ambacho amekuwa akifanya katika nyakati zote. Yes, na leo pia amethibitisha daraja lake la ubora, ametengeneza nafasi ambazo mchezaji wa kawaida hawezi kuzitengeneza, anapiga pasi ambazo mchezaji wa kawaida hawezi kuzitengeneza. Lakini bwana mdogo mtazame akiwa na mpira mguuni, hapotezi hata waende wakamzingira wachezaji watatu, ana uwezo wa kutunza mpira na kutoa pasi pasipo kupoteza. Ukihesabu mipira ambayo amepoteza Allan Okello haitazidi mipira mitatu mpaka game inamalizika. Yes, inaonyesha kwamba ni aina ya daraja la juu mno kwa bwana mdogo, na matumaini kwa Young Africans huenda yakafikiwa hapo baadaye, kwa sababu aina ya uchezaji wake kiwanjani, lakini namna ambavyo anapiga pasi zake, anavyopiga penetration pass, anavyo cut in kuingia. Alipiga shuti na kipindi cha kwanza ni Almanusra lilikuwa linakwenda kujaa, na alijaribu pia shuti lile nchini Misri pale, sema lilipaa juu, lakini kwa leo limelenga lango. Naamini next game anaweza akafanya kitu, lakini kwa performance yake kiwanjani ni performance bora sana. Tukiachana na Allan Okello, Pacome Zouzoua, tunajua Pacome ni yule yule kila siku, performance yake anazitaka game kubwa na huwa anaenjoy zaidi akiwa anacheza katika game kubwa Pacome Zouzoua. Yes, na amefanya hivyo tena dhidi ya Al Ahly, amewapika vya kutosha. Ametengeneza bao la kwanza la Young Africans, unaweza ukasema hivyo. Amewapindua ndani ya penalty box, akacheza V-pass, ikakutana na Dickson Job, akamsetia Ibrahim Abdulrabaka, akaweza kumalizia ule mpira kambani. Utasifu juhudi za Pacome Zouzoua na uwezo wake na utulivu mkubwa katika eneo la penalty box. So Pacome ameonyesha kiwango bora pia. Twende tukatazame sasa mchezaji ambaye huwa hazungumzwi, mchezaji ambaye watu wengi walimkatia tamaa, Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi.
Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi. Hili ndilo jiwe walilolikataa waashi, lakini kwa sasa ndilo jiwe ambalo lina matumaini makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Tazama jeuri ya mwalimu kuanza na walinzi watatu, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, ni kwa sababu quality ya hawa wachezaji wote watatu iko juu mno. Mwalimu kuchagua kumchezesha Dickson Job katika eneo la pembeni, kwa maana kwamba fullback upande wa kulia, anaamini kwamba yupo mlinzi wa katikati ambaye anaweza akafanya kazi zaidi ya moja kiwanjani. Bakari Nondo Mwamnyeto, mwamba anazima, mwamba anatukumbusha mbali mno kwamba usimkatie tamaa mchezaji. Performance yake katika game za hivi karibuni toka AFCON, Bakari Nondo Mwamnyeto kiwango chake kipo juu. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akikaa benchi sana ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini anapopata nafasi anatukumbusha kwamba wananchi hawakumfuata Coastal Union, wananchi hawakumpa kitambaa cha captain kwa bahati mbaya, bali waliona potential kubwa ndani ya mchezaji, uwezo mkubwa, utulivu wa hali ya juu. Kwa sasa Bakari Nondo Mwamnyeto ameimprove vitu vingi, utulivu wa hali ya juu, passing accuracy, anapiga pasi ambazo zinafika kwa usahihi zaidi, lakini tatu, anticipation, namna ambavyo ananusa hatari katika eneo lake la kiulinzi, namna ambavyo anafanya marking, ile misingi ya kiulinzi. Unapokuwa umepoteza, unapaswa kuwahi wapi, unapaswa kwenda kukaa wapi kama mchezaji. Yes, Bakari Nondo Mwamnyeto anakuofa hivyo vitu. Usione Young Africans wanakuwa na kiburi cha kumchezesha Dickson Job mlinzi wa katikati eneo la pembeni, japo kuna namna kiufundi Dickson Job akiwa anacheza fullback namba 2 hawezi akakupa kitu ambacho atacheza mlinzi asilia, mfano kama Yao Kouassi Attohoula, mfano kama Israel Patrick Mwenda katika eneo la juu. Lakini ukitazama kimbinu zaidi, mwalimu alichagua kuwatumia hawa walinzi wote watatu na katika dakika zote, kwa sababu alikuwa anahitaji timu inapoanza mashambulizi ianze ikiwa na wachezaji wanne: Chadrack Boka, Ibra Bacca, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya nyuma wanapoanza kujenga ile build up kwenda juu. Katikati akawa amemtia Mohamed Damaro Camara, Maxi Mpia Nzengeli akitoka pembeni, Pacome Zouzoua, lakini pia na Duke Oga Abuya. Hao katika eneo la katikati wanahakikisha mipira inawafikia wachezaji wa pembeni. Allan Okello juu depu, kwa maana kwamba anahakikisha kwamba Chadrack Boka ni mlinzi ambaye ana uwezo wa kupanda juu, lakini Dickson Job hawezi kupandisha timu juu. Wakati wote anacheza akiwa yuko nyuma, ambapo sasa wanabaki wanacheza kwenye mfumo wa 4 wa 3-5-2, kana kwamba walinzi watatu, viungo watano, washambuliaji wawili, na wakicheza katika eneo hilo. Yes, Bakari Nondo Mwamnyeto atakaa at the center of the pitch, Ibra Bacca atavuta kushoto, Dickson Job badala ya kutekeleza majukumu kama fullback atashuka chini kuwa mlinzi wa tatu ambao wanacheza partnership ya walinzi watatu katika eneo la mwisho. And yes, so far amethibitisha daraja lake pia. So tukaenda tukatazama kiwango cha Chadrack Boka. Boka kiuhalisia siku ya leo bwana amewaangusha Young Africans. Chadrack Boka siku ya leo ndo mchezaji ambaye ameiangusha Young Africans. Performance yake kiwanjani ni mbovu, poor, very poor. Yaani hata kama ni mchezaji ambaye ni mkubwa ndani ya kikosi, lakini bado hajafika katika zile demand ambazo kama team, kama klabu inazihitaji, kwa sababu aina uchezaji wake Chadrack Boka ana defend vizuri, lakini kwenye kushambulia sio mchezaji mzuri. So kwenye game kubwa kama hizi ambazo zinahitaji matokeo, to me naona mwalimu ni bora na ni beta zaidi akatumia mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwa sababu atakuofa vitu vingi zaidi katika eneo la mwisho, tofauti na Chadrack Boka ambaye wakati mwingi anatoka katika eneo lake, lakini kwenye kuzuia pia yuko very narrow, kwa maana kwamba yani yuko loose zaidi. So mchezaji ambaye yuko very compact sana katika eneo la ulinzi, anajisahau kwenye kupanda, kwenye kushuka pia the same, lakini pia cross zake za mwisho hazina matunda, so anapiga cross ambazo sio sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini so far Young Africans wameonyesha daraja lao la ubora, wamecheza vizuri mno, wamecheza katika kiwango kizuri, katika performance nzuri. Tuwapongeze katika juhudi zao za kuendelea kujenga Young Africans. Mchezo unaofuata wanakwenda kucheza nchini Morocco dhidi ya AS FAR Rabat ya Morocco.